Tunawatakia kila la heri. Kuna timu zinakujaga hapa zinapokelewa mpaka na wachambuzi na waandishi wa habari, wanapewa mpaka maneno ya kwenda kwenye press kuyaongea, lakini mwisho wa siku mpira unacheza uwanjani, tunaona wanaadhibiwa. Jwaneng Galaxy tu hapa juzi kati wamekuja wamepokelewa na mwandishi fulani, wamelishwa mpaka chakula kwa mwandishi fulani, wameongea shombo sana kwenye press, na baadaye Simba ameweza kuwafunga magoli 7. Kwa hiyo kuongea ni moja, kwenda kiwanjani kitu kingine. Tunaheshimu quality ya Mamelodi Sundowns, kuanzia mchezaji mmoja mmoja, ukikompea na Yanga ni mbingu na ardhi. Ukimwangalia yule Marcelo alienda ni mchezaji mkubwa, karibu nasikia ni mchezaji amesajiliwa kwa bilioni 6. Sasa ukiniuliza Yanga ni lini wamesajili mchezaji kuanzia bilioni, utapata ukakasi. Lakini mwisho wa siku football ni mchezo wa katili, unasajili unatumia hela nyingi, afu mwenzio kawaida anakuja kuchukua matokeo. Kama mpira ni hela, wale Newcastle wangekuwa sasa hivi wanaongoza ligi kuu ya England. Kama mpira ni hela, kuna mataifa makubwa sana kama Egypt na Morocco wangekuwa mabingwa wa AFCON, lakini ni Ivory Coast kwa sababu mchezo unachezwa kiwanjani. Na kama Ivory Coast wameweza kuchukua ubingwa wa AFCON, hata Yanga tunaweza tukamfunga Mamelodi. Tunaheshimu ubora wa watendaji wao, wachezaji wao, kocha wao mwenyewe Mokwena ni kocha wa viwango, ametoka kuipa timu African Football League ubingwa. Karibu miezi 4 tu imepita mpaka 5, ameipeleka timu katika hatua ya nusu finali la season. Kwa nadhani ni kocha mkubwa ambaye ana viwango vikubwa, lakini anakutana na kocha ambaye anatafuta rekodi kubwa na anatafuta timu yake ifike sehemu, akiwa na maana ya Diamond. Kwa hiyo tegemea kuona mpira mkubwa. Wakisema wanamvala, sisi tunawaambia tuna Dickson Job. Wakisema wana Mokoena, sisi tunawaambia tuna Pacome Zouzoua. Wakisema sio wana Thapelo Maseko, wana Themba Zwane, tunawaambia tuna Aziz Ki.
Kwa mujibu wa kocha wao Rulani Mokwena, kwa upande wako wamekuwa wakitumia mifumo inayofanana 4-2-3-1 mara nyingi. Kwa upande wako unadhani kimbinu itakuwa ni mechi ya namna gani?
Ni mechi ambayo naitegemea kwanza kuona walimu wote wawili, nikiwa na maana ya Mokwena na Gamondi wakicheza mpira objective. Mpira objective ni mpira ambao unawaruhusu wapinzani wacheze kwenye lango lako, lakini once wamepoteza mpira unaenda kwa attack kwa speed. Na katika siku ambayo Gamondi atakuwa na mtihani mkubwa sana kiwanjani kwenye hiyo siku, nadhani anahitaji mastrikers wake wote na wachezaji wake wa mbele, kina Max, kina Aziz Ki, kina Mzize, kina Gwede, katika nafasi mbili wanazopata watumie angalau moja na nusu, yani kama wakipata chance mbili, moja liwe goal, nyingine liwe on target, kipa labda kafanya jitihada, Williams katoa. Lakini ukicheza na timu kama Mamelodi, hata ungetumia mfumo gani, kama nafasi unapata ya kufunga goli ufungi, utafungwa tu na Mamelodi. Petro ashacheza na Mamelodi, wamewatawala kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini wakaondoka kiwanjani wamefungwa magoli mawili. Kwa nadhani tutaheshimu kwanza quality ya mchezaji mmoja mmoja, mbinu na ubora wa Mamelodi wa hivi karibuni katika barani Afrika, lakini kocha Gamondi ataingia na mbinu zaidi za kutafuta magoli na kujilinda. Kwa hiyo nadhani atakuja na approach ya kujilinda zaidi na kufunguka kwa nyakati fulani. Na uzuri Yanga tuna wachezaji wa nyakati hizo. Mtu kama Aziz Ki ukimpitishia mpira ukafika mguuni kwake, akikufanyia counter pressing anakufunga, akufunga kwa shuti, atakufunga hata kwa mpira wa kupasia tu nyavu kama yuko peke yake. Tushaona magoli ya design hiyo kayafunga Aziz last season kwenye CAF Confederation. Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga tukikubali kwanza kuwa watumwa kiwanjani kwa Mamelodi, lakini tukicheza kwa mbinu kutafuta magoli ya kuamua matokeo. Na imani ni mechi ambayo Yanga tunaenda kushinda magoli mawili plus, 2 plus kwenye mchezo huu.
Sawa, kauli kama hii ya Mkongo kwenye msitu unaichukulia.
Yes, ni kauli ambazo zinatolewa ukiacha hata Afande Sele, kauli tunaona wachambuzi wanatoa, makocha wanatoa, timu nyingine za ligi kuu na timu nyingine zinazokuja, makocha wa zamani, mtu kama Nabi nimesikia ameongea. Ni mwendelezo tu wa zile kauli kuelekea mechi ya Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku kocha ndo anashinda na wachezaji. Viongozi wa Yanga wanajua huu mchezo una maana gani, una ukubwa gani, wanaenda kuucheza. Tumeshinda mechi nyingi hapa nyumbani na za away last season katika CAF Confederation, mpaka tunaenda kuvaa hizi medali hapa mnazoziona kwenye picha. Kwa nadhani ukubwa huo tunao wa kwenda kucheza mechi hizo kubwa, ni maandalizi kidogo yakae poa, then tuone mechi inaenda kuwaje. Lakini kuhusu kusema usikie Afande Sele ameongea, umelitilia manani. Ameongea si George Ambangile, umetilia manani. Ameongea msanii mwingine, umetilia manani. Ameongea Nabi, umetilia manani. Kuna manahodha wengi chombo huenda mrama. Yeye ndo anaishi na wachezaji kambini na anajua nini kinaenda kutokea kwenye mchezo huo. Simu zinaita, yani simu zinaita, simu zinaita. Mimi mwenyewe tu pale Jumamosi nitakuja na simu karibu tatu. Wote mnajua simu ninayotumia ina line moja. Kwa mimi nitakuja na simu tatu kama Masau Bwire fulani hivi. Nitakuja kama Masau Bwire yenye line nyingine, yenye line nyingine, na natamani kupokea simu angalau tatu. Hata kama hazitapigwa na Mudathiri, lakini zitapitia kwa Mudathiri kwenda kwa watu wengine, na simu zitaita. Kwa tegemea tu kuona makubwa kwenye mchezo huo, na inshallah panapo majaliwa tunaenda kupata matokeo. Tunajua tuna maadui wengi sana.
Kuanzia wachambuzi, waandishi wa habari. Yaani sisi Yanga uongozi unatuambia tuingie bure. Anaumia mwandishi wa habari ambaye anakaa Instagram anachambua. Sasa ukiona mpira wetu umefikia kwenye level hizi, ujue chuki sana. Yaani unajua Yanga tushaweka kiingilio 10,000. Hao wachambuzi wakasema uchumi sasa hivi ni mkubwa, wachezaji sawa viwango vikubwa, lakini mashabiki hawadeserve kuwekewa 10,000, wapunguziwe kiingilio. Kikawekwa 5,000 wakaongea, hata kingewekwa buku bado wangeongea. Ni wachambuzi ambao wamechagua saidi moja. Simba wakikosea wao wanashauriwa, Yanga tukikosea au tukifanya jambo letu tunabezwa. Kwa hiyo ni watu ambao ukishawaelewa unaishi nao. Hata kama Yanga tutamtoa Mamelodi tutaenda nusu finali, wataongea. Hata kama Yanga tutaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League bado wataongea, kwa sababu ni watu ambao wameumbiwa kuongea dhidi ya Yanga Afrika.
Ni kama vile mmempa Mudathir mzigo mzito sana kuliko mechi ya Mamelodi Sundowns.
Kwanza nakupa pole na nakupa hongera kwa swali lako la kuuliza pressure dhidi ya Mudathir. Mudathir hawezi akapata pressure kwenye mechi hizi. Umechelewa tu kwenye hii interview. Mwanzoni nimewaambia Mudathir ni mchezaji ambaye ameshapevuka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwenye ligi zile alama unazoziona za Yanga Afrika, Mudathir karibu alama 10 amechangia yeye. Goli lake pekee dhidi ya Mashujaa 3 kibindoni, goli lake dhidi ya Dodoma Jiji 3 kibindoni, goli lake dhidi ya Namungo dakika za jioni 3 kibindoni. Kwa hiyo kama mchezaji ashapevuka anaweza kuipa timu alama, haiwezi akapata pressure. Unaweza ukasema kule ni ligi, huku ni CAF Champions League. Kwenye ule mnara wa 4G wa Belouizdad kwa kwenda quarter final, Mudathir ndo ameanza kuufungua. Kwenye ile mechi ya 3-0 dhidi ya Medeama kwa Mkapa, Mudathir ndo ameanza kuifungua. Kwa nadhani ni mchezaji mkubwa ambaye amepevuka na ana deserve kupewa siku hii. Unaweza ukasema ni mchezaji ambaye anaweza kaenda kucheza na pressure, lakini Mudathir hawezi akacheza kwa pressure kwa sababu anacheza na wachezaji wazuri kina Pacome. Mechi tu hiyo pressure tu unaongelea Mudathir kwenye mchezo dhidi ya EF wa 5-5 ilikuwa 0. Karibu mpira ulipokuwa unaanza pale ni kama alikuwa pasi yeye, baada ya kutoa tena pasi akataka kufunga akapaisha, Azizi akamfundisha 1 2 3, alipochukua dakika 16 tu akawa amefunga goli. Kwa nadhani hata pressure unayoongea nayo kama itamkuta kiwanjani, itachukua dakika 2 mpaka 3, wachezaji watamcool down, atacheza mpira na siku itang'aa. Wachezaji wa Yanga wanapambania lebo ya Yanga, wanapambania siku ya mchezaji. Walipopambania siku ya Max, Aziz, Baka, Pacome, ndio wanaenda kuipambania Muda Day ifane. Simu zinaita hapa, zinaita kwa wachambuzi, zinaita mpaka kwa mashabiki South Africa. Ni lazima, lakini nitakuja pale kweli kuwashangilia Simba kwa sababu mamlaka tumeona japokuwa zilikuwa zinatania, lakini na sisi tutakuja kuwashangilia Simba kwa kutania. Wakifungwa la kwanza
Mnakuja kuwashangilia.
si mamlaka zinasema zilikuwa zinatania, na sisi tutakuja katika dimba la Mkapa siku ya Ijumaa kuwatania Simba. Wakishinda inshallah, wakifungwa matani yananoga, uzalendo utatushinda, tutaanza kushangilia. Mzalendo wa mwisho ninayemjua mimi ni Mwalimu Nyerere kwenye hili taifa.